Ndugu zangu, leo kanisa linafanya sikukuu ya watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wakuu. Hawa ni wale ambao wanaleta habari kuu kutoka kwa Mungu na wanaitwa ni malaika wakuu. Majina yao yanaambatana na kazi zao, na tunaambiwa Mikaeli maana yake ni nani kama Mungu. Kulipotokea uasi ulioongozwa na Lusiferi na malaika wabaya kule mbinguni, Mikaeli na majeshi ya malaika wema walipambana na Lusiferi na jeshi lake, na Mikaeli akasema ni nani kama Mungu? Akawa upande wa Mungu. Huyu Gabrieli tunaambiwa ni nguvu ya Mungu, ndiye anayeleta habari njema ya historia ya mwanadamu kubadilika anapoanza kuitembelea nyumba ya anapomtembelea Zakaria alipokuwa anafukiza uvumba, akampasha habari kwamba mke wake mkongwe Elizabeth atazaa mtoto atakayeitwa jina lake Yohana. Ndiye huyu malaika Gabrieli anayeonyesha nguvu ya Mungu wakati pia anapomtokea bikira msichana wa umri mdogo akimwambia kwamba yeye atakuwa mama wa mkombozi. Anapomwamkia na kumwambia salamu, wewe uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Analeta habari za furaha kwamba mwanadamu atakombolewa. Rafaeli yeye ndiye aliyemsindikiza Tobia katika safari, akapata dawa ambaye alimwambia aichukue, wakampake. Baba yake alikuwa kipofu, na alipompaka ile dawa kwenye macho akapona. Wakaanza kumsifu na kumtukuza Mungu. Tunaomba hawa malaika watatu wakuu ambao wanatumwa kwetu kwa ajili ya kutangaza sifa na utukufu wa Mungu, watuombee na sisi tuweze kutangaza sifa na utukufu wa Mungu kwa mapendo kwa Mungu na jirani, kwa kutii maelekezo yote ya Mungu, hasa katika kuzishika amri zake.